Mwanadamu aliye mwema huko mbinguni ana amali zake zimeandikwa, na hapa duniani anapotenda mwanadamu, hii ardhi inaandika. Hii ardhi unayoiona kama ni ardhi imekufa, hii ni ardhi hai. Hebu tusomeni pamoja, idha zulzilatil ardhu. Tusomeni kwa pamoja mabwana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Hapo hapo hapo, yaumaidhin, yaumaidhin, yaumaidhin. Hii ardhi unaiona hii kama ni ardhi maiti, hii ni ardhi hai, ina rekodi kila mambo ambayo mwanadamu ambayo anayafanya. Siku moja Bwana Mtume aliposoma hii sura, alipofika kwenye hii neno kwamba yaumaidhin tuhadithu, siku hiyo ardhi itahadithia habari zake, akawauliza masahaba, atadruna ma akhbaruha, mnajua ni nini habari zake? Wakasema Mungu na mtume ndio anayejua. Wakasema antatahaddatha bikulli ma amila al-insanu ala dhahriha, taqulu amila kadha fi yawmin kadha wa kadha. Yani ardhi inatoa data. Hata wewe umekuja hapa, si tuko Kianga hapa, ardhi itakutolea ushahidi siku ya Kiyama kwamba ulikuja Kianga kwa sababu ya kutaka radhi za Allah. Mungu atupe radhi zake. Watu wa Firauni hawakuwa wanajema lolote ardhini ambalo la kuliliwa. Yani mwanadamu akifa hata ardhi inasikitika kwa sababu alikuwa ni mwema katika ardhi. Na kule mbinguni mahala zinapoandikwa amali zake, siku hiyo akifa, sambaa idha mata al-insanu inqata, wale malaika waliokuwa wanaandika amali zake siku hiyo wanakata, wanauliza huyu vipi leo, mbona haijaja? Abasema innahu mat. Malaika wale wanaoandika mema yake wanasikitika. Ndiyo maana ya mbingu kulia. Hawa watu wa Firauni inaambiwa fama bakat alaihim as-samau wal ardhi, haikuwalilia mbingu wala ardhi. Hawakuwa wana mema yoyote ardhini ambayo kwa kufa kwao wao yawe yamekosekana. Na kule mbinguni hawakuwa wana mema ambayo yaliyokuwa yanaandikwa. Kwa hivyo walipokufa, fama bakat alaihim as-samau wal ardhi, haikuwalilia mbingu wala ardhi.